Kubwa sana. Unapotenda zinaa, unatumia mikono yako kushika mke wa mtu, kushika mme wa mtu, binti hujamuoa, dada hujamuoa, mwanaume hujaolewa naye, unatiwa unajisi katika mikono, nafsi na fahamu zako. Kinachotokea ni kwamba unakuwa mchafu na unaweza kufungwa nira za kiroho. Hizi nira zinaweza kusababisha kila unachokishika kinaharibika, maana mikono yako haiwezi kuwa safi mbele za Mungu. Ni mtu ambaye umetiwa uchafu. Hata wanaofanya punyeto, wanaofanya usagaji, vitu vyote hivyo ni uchafu. Na nikwambie kitu cha ajabu. Baada ya uchafu huo mwingi, unakuwa umetiwa unajisi. Unaweza kugusa kitu kikaharibika kwa sababu umetiwa uchafu wa nafsi na mwili. Watu wanaoangalia pornografia, wanaoangalia mikanda michafu na mambo kama hayo, ufahamu unatiwa unajisi, mikono inatiwa unajisi, na mwili unakuwa mchafu kwa sababu ya uchafu wa zinaa. Na kinachotokea ni kwamba katika ulimwengu wa roho unafungamanishwa na nguvu za giza. Unaweza kuta wengine baada ya hayo, mwanamke mmoja akaniambia, nililala na mwanaume mmoja na ni kama alinilazimisha, lakini mimi nadhani haikuwa kulazimishwa kwa sababu alienda kumtembelea, wakalala, wakafanya uzinzi. Baada ya hapo anasema alikuwa anamuona mwanaume anakuja kulala naye katika ulimwengu wa roho, anamruhusu alala naye, lakini akiamka amejichafua, lakini si mtu kama binadamu. Lakini ilitokea baada ya uzinzi wa kwanza, na alikuwa ni binti ambaye amelelewa katika kanisa la Mungu, katika kanisa la kiroho. Lakini alipotenda zinaa na yule mwanaume, baadaye akawa anaona analala na mwanaume katika ulimwengu wa roho. Anakuja, anashiriki, lakini akishtuka amejichafua, lakini hamuoni mtu. Kumbe ni roho inatenda kazi, na ni baada ya tendo moja tu la zinaa. Na wao wenyewe ni watu wa Mungu. Achana na mambo ya ngono haramu. Usimshike mwanamke asiye wa kwako. Usimshike mwanaume asiye wa kwako. Usishike mwanamke na mwanamume haujaoa au haujaolewa. Usitende uasherati, uzinzi na ukahaba. Mambo mengi yameharibika katika maisha ya watu kwa sababu ya vitu hivi. Unatiwa unajisi, unakuwa na muunganiko na nguvu za giza, hauna mamlaka ya kimungu, unakuwa una chafu chafu wa kutisha. Nikwambie, yupo Yesu anayetakasa, yupo Yesu anayesamehe, yupo Yesu anayeosha. Hebu fanya maamuzi leo kuiacha ngono haramu, zinaa, uasherati. Fanya maamuzi kuacha pornography, movie chafu. Fanya maamuzi ya kuacha kushika wanawake na wanaume ambao sio halali yako, kwa maana sio ndoa. Badilisha mtazamo, badilisha mwelekeo, badilisha namna ya kuishi. Yesu anaweza kukutakasa, anaweza kukuosha, anaweza kukufanya huru tena kweli kweli. Watumishi wa Mungu, mnanisikia? Acha kucheza na wanawake kwenye huduma. Acha kucheza na wanaume kwenye huduma. Waimbaji mnanisikia? Acha mambo haya. Utajaribu kufanya vitu vingine havitawezekana, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ulishaunganishwa na uchafu Na nguvu za giza kupitia zinaa. Kila aliye na sikio na asikie. Pokeeni kutakaswa, maana Bwana yuaja. Katika jina la Yesu.